Ndugu waandishi, mimi naomba tu nieleze swala moja. Mtaniona niko hapa tena, namsogelea kijana wangu hapa kwa karibu. Naomba nisisitize swala moja. Wiki iliyopita nafikiri niliongea zaidi ya mara 4. Nimetuma ujumbe kwa wasanii wote Tanzania kwamba tayari nimeviagiza vyombo ambavyo viko chini ya wizara yangu kama BASATA na vyombo vingine vya serikali, pale ambapo kuna matatizo na msanii yoyote, nataka to encourage dialogue, nataka tuwe na mazungumzo, nitaarifiwe kwanza mimi waziri mwenye dhamana. Nafikiri hili lilieleweka, na naomba nirudie tena kwa wasanii wote, pale ambapo utakuta mtu yoyote wa ajabu anakuhoji, basi nipigie simu. Nafikiri itabidi katibu, basi nikuachie namba zangu angalau tatu na wasaidizi wangu, na wapigie na BASATA wanitaarifu. Ndio maana niliposikia kuna tatizo kama nilijua kabisa kwamba kiwe chombo cha dola tena kimekiuka taarifa yangu, kimekiuka agizo langu, basi kuna kitu kingine cha ajabu kimetokea. Na mimi niwaombe ushirikiano wenu katika hili. Lazima upelelezi kamilifu fanyike, tujue kimetokea kitu gani, ama sivyo kitatokea tena kuja kutuvuruga Watanzania. Kwa hiyo nawaombeni sana ushirikiano, tuache mambo ya kupiga ramli. Hii sio swala la ramli, hii ni swala scientific. Lazima tujue nani amewafikisha vijana wangu hapo. Wenzetu wameomba upelelezi wa ufanye, tusiwaingilie, sawa, tuwape na tuwape msaada wa aina yote ile, na hawa vile vile tunaomba vile vile watoe msaada wa kila aina, kwa sababu katika kipindi cha kwanza tulikuwa kwenye shock, usingeweza kutegemea wakakumbuka kila kitu wakaweza kwa mara ya kwanza. Hivi wanarudiwa tena kwenda kuhojiwa, wametulia kidogo sana, walikuwa kwenye shock hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe tu ushirikiano wenu wote, tumeshtushwa. Hii sio hali ya kawaida kwa Watanzania, lazima tutafute kini chake ni nini. Inaweza kuwepo tu wasanii wachache, wasanii sio wasanii wanamuziki, wasanii watu wanataka kutuvuruga, wanatafuta nafasi tu kufanya vitu kama hivi. Mimi nawathamini sana vijana wangu hawa. Hawa ni stars, hawa ndio wana brand Tanzania. Huyu ni bendera ya Tanzania. Siwezi kukubali tukachezea chezea watu hawa kwa sababu zozote zile. Ndio maana nasema tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaviruhusu vyombo vya upelelezi ambavyo tunavifuatilia kwa karibu sana, tupate majibu ya kile kilichotokea. Nawashukuruni sana.
Karibu.
Naitwa Makrina Shovelwa, natokea Mlimani TV. Labda Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, wewe uko katika baraza la mawaziri, lakini pia umewahi kuwa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Nina imani baada ya hili tukio kutokea umekuwa ukishirikiana na waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi. Kuna kitu amekizungumza Bashe leo bungeni kwamba vyombo vya usalama ndivyo navyo vimehusika katika matukio haya. Ikibainika ni kweli vyombo hivi vimehusika, kwanza taswira ya nchi itakuwa wapi? Lakini pia wewe kama waziri utachukua hatua gani? Maanake Nape ilipotokea tukio lile lililopita la kuvamia kituo cha Clouds akasema ikibainika ni kweli yataondoka katika nafasi yake. Ikibainika ni kweli vyombo vya ulinzi vya serikali vimefanya hivi, utachukua hatua gani?
Unaita masuala ya kina Bashe, mimi hapa Mwakyembe nisikize unachokisema. Swali lingine mimi siwezi kujibu. Yaani mimi mnataka niseme nini? Mnataka niseme nini? Yaani mambo ya Bashe yako bungeni, na hapa nisema hivi, alisema hivi, mimi hapa nashughulikia swala huyu kijana, wameumizwa hawa, tunasubiri upelelezi ukamilike. Sawa? Si kwamba kupiga ramli.
Karibu.
Nendeni Bagamoyo, kuna ramli nzuri kule. Ndio.